Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia na wamekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani vimekuwa vikitokea, basi ni kile kitendo cha Tanasha Donna Oketch kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akishangazwa, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kukubaliana na kila kitu ambacho angeweza kuongea Diamond Platnumz Simba, lakini Tanasha Donna Oketch amekuwa wa tofauti sana na ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na misimamo mikubwa sana na kutotaka kukontroliwa na mtu yoyote, na kitu hicho hapo kimeweza kudhihirisha dhahiri baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuhojiwa katika interview moja na kuaminisha kwamba watu yeye asingeweza kufanya chochote kile ambacho kingeweza kuenda matakwa na mambo yake, lakini pia kingeweza kumwathiri katika mambo yake. Bali Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao kila kitu ambacho amekuwa akifanya lazima athink twice na aone ni jinsi gani ambavyo angeweza kufanya kitu hicho hapo na kikaweza kumgea manufaa yeye na wala si kumgea manufaa mtu yoyote ile, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli siku zote amekuwa akitaka katika upande wake tu na kila kitu ambacho amekuwa akijisukumia upande wake tu na yeye apate faida zake tu, lakini kwa upande wa watu wengine amekuwa haangalii, na kitu hicho hapo ni kama vile Tanasha Donna Oketch ameweza kushtuka na hawezi tena kukubaliana na Diamond Platnumz kwa zile situation zozote zile ambazo zingeweza kumweka katika majaribu na angeweza kudeti tena na Diamond Platnumz hali ya kuwa katika wakati ambao sintofahamu. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kwa sasa hivi hawezi tena kumove on katika maisha ya Diamond Platnumz, wala hawezi tena kurudiana, bali kila mmoja angeendelea na maisha yake na kila mmoja angeendelea kufanya vitu vyake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tunajua ni mwanamke ambaye mpaka sasa hivi ameweza kujidhatiti sana na anajua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na amekuwa na mitikasi mingi sana, na kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akikiona na ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa na kila mtu ambaye kusema za kweli amekuwa akimjua Tanasha Donna Oketch toka alivyoanza kudeti na Diamond Platnumz, toka alivyoanza kuingia katika mziki, na kila kitu kimekuwa kikionyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mmoja ambaye amekuwa akijielewa sana na amekuwa akizingatia kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake na kutotaka zile bughudha wala zile mitikasi mingi sana ambayo ingeweza kumvuruga katika kichwa chake. So Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa So bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa akisaidiwa sana na misimamo yake, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli pia vimekuwa vikishangaza watu wengi sana, kwa sababu kitendo cha Tanasha Donna Oketch kutokuwa na habari na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kila mmoja asingeweza kutegemea na ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kumshangaa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumshobokea Diamond Platnumz, angeweza kujikwarua kwarua, lakini at the end of the day kila mmoja ameona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani na Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hapendi vitu gani. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa sana heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa akipendwa na kila mtu, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa akijizingatia na akipata heshima kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kila mmoja amekuwa akimsapoti sana Tanasha Donna Oketch. So bwana Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na misimamo mikubwa sana, na kitu hicho hapo ni kizuri sana kwa mtoto wa kike. Unajua wewe unapokuwa mtoto wa kike bwana, ni lazima ujirespect, lakini pia lazima ujiamini sana. Confidence ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu bila kuwa na confidence basi kila kitu kisingeweza kwenda sawa kwako na kila kitu kingekuwa kibaya sana kwako, kwa sababu kila mmoja lazima tu atambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ameweza kupitia mambo mengi sana, na kila mmoja hilo angeweza kulijua, na kila mmoja hilo hapo angeweza kulizingatia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch, ukiachana na mambo yote hayo, lakini lazima tujue kwamba Tanasha Donna Oketch she is very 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 smart girl, ambaye kusema za ukweli wewe ungeweza kumfananisha na mtu yote yule ambaye wewe ungeweza kuzingatia, lakini Tanasha Donna Oketch lazima ujue tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao always wamekuwa wakiwa na vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa na vitu vya mantiki sana ambavyo mtu yoyote yule asingeweza kujua kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vitu kama vile pale. So Diamond Platnumz bwana anatakiwa ajipange sana, na pia lazima ajue kwamba si kila mwanamke yupo kama vile yeye ambavyo angeweza kumchukulia. So Tanasha Donna Oketch she is not easy girl, lakini pia sio mwanamke ambaye wewe unaweza kumchukulia vile ambavyo wewe unaweza kumchukulia, bali Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kujielewa katika situation yoyote ile, na usingeweza kumpelekesha kama vile ambavyo watu wengine wangeweza kukupelekesha. So bwana Tanasha Donna Oketch lazima ujue tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, na kila mmoja hilo hapo amekuwa akiliona juu ya tabia za Tanasha Donna Oketch. Kila mmoja amekuwa hana hofu wala hana wasiwasi kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akifanya mambo yake. So kila mmoja angeweza kujua kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao lazima wapewe zile respect ambazo kusema za ukweli kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anahitaji respect zile. So Diamond Platnumz inatakiwa muelewe kwamba Tanasha Donna Oketch ni what kind of girl na anaweza kufanya vitu gani ili aweze kwenda sawa na Tanasha Donna Oketch. Ila bila kufanya hivyo tutazidi kuona mambo mengi sana yakiendelea, lakini pia tutaweza kuona conflict nyingi sana zikiweza kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu uelewe kwamba hawanaga dogo na hawanaga issue za kitoto kama vile ambavyo wadada wengine tungeweza kuwaona. So Tanasha Donna Oketch akikwambia no, ujue ni big no, akikwambia yes, ujue ni big yes. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch kuonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiaminiwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na respect kubwa sana. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation ambayo umeweza kuisikiliza hapo. So unaweza kudrop comment yako na kuandika chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha staha, lugha ambayo haitaweza kumdisturb mtu yoyote, na watu watazidi kuja kumiminika hapo chini na kuweza kukusupport wewe kwa kitu ambacho umeweza kukiongea. So mtazamaji wangu, kaa na mimi hapa hapa ili uweze kupata vitu vingi zaidi.